Assalamu alaikum wanachapesa Media, kwa mara nyingine tena katika viunga vyetu vya kimichezo na burudani, pale pale sehemu husika tunawaletea burudani na michezo, sehemu sahihi ambayo unaweza kupata habari za kimichezo na burudani ndani ya Chapesa Media. Tunachosisitiza wewe mwanachapesa ambao bado hujasubscribe, subscribe sasa uweze kupata habari za kimichezo na burudani. Wewe pia tufuatilie katika social media zote, TikTok, Instagram na Facebook. Andika tu Chapesa Media unapata habari za burudani na michezo. Nipo tena na mzee wangu, nimemletea kitonge hususan kinachodili sasa hivi ni sajili kabambe, sajili ambayo mainfluencer wa Simba wanaitilia na kujipongeza kusema sasa hivi kimeshuka kitu. Kitu gani? Kinaitwa Triple C. Huyu mzee wa Lusaka Chama amerudi tena unyamani. Vigelegele vya kutosha, furaha za kutosha, wanaimbilia Chama, Chama, Chama. Na pia wanasema uongozi wetu mitano tena. Niko na mzee Saidi, tumsikilize yeye upande wake. Je, anaungana nao au yuko tofauti? Mzee, habari bwana?
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Mbona umepoa na wakati sasa hivi muda wa vibe wenzao wanalitumia, wewe umekuwa mnyonge, inakuwaje mzee Saidi?
Sijui nitumie neno gani ili kusudi wale watu wanielewe.
Hawatakuelewa tu, wewe tumia neno ambalo liliokuwepo mbele yako, naona hili ni sahihi kwa sababu kuna kitu kimerudi kile cha 2017.
Sikiliza nikwambie, ndio maana nilikwambia wabomoa Simba ni wana Simba wenyewe. Afu wale wote wale wanaoimba Chama Chama ndio wenye kuitetea Simba. Wale wale wanaimba Chama Chama ndio wanaoitetea Simba.
Wanaitetea Simba.
Sasa fikiria kwa nini wanaenda kuitetea Simba kwa njia ile ya kumwimba Chama. Hao hao wa kwanza kabisa kuanza kusema kuwatuhumu alikuwa Manula, wa pili Inonga, wa tatu Chama.
Wanafurahi. Ile ya goli 5G ile kuna watu
Ile ya 5G mpaka tunawekwa kwenye mabango. Chama yupo, lakini katika wale watu waliosema wameisaliti Simba, Chama yumo.
kwa alikuwa Manula, alikuwa Inonga, alikuwa Chama, watu watatu.
Ehe. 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 Watu watatu hawa ndio walikuwa viongozi wa
Hawa ndio walioisaliti Simba kuipa Yanga ubingwa.
kufungwa goli 5.
Leo chuma kimerudi tena na kimepaa ndege, kipo Misri,
Leo hii Chama karudi, watu wanashangilia kwa lipi?
kipo Tunisia.
Wakati huyu alikuwa msaliti.
Chama huyo
Chama kaondoka kwa kusaliti, na mpaka ilifikia sehemu akasema aende huko huko Yanga, hatuna haja naye,
mlilita duka lile, Chiba yule yule.
wakaitwa duka. Sasa walimuita mpaka mlemavu ujue. Sasa Chama kawa mpya, ndo swali langu la msingi hilo. Majibu watayapata, watatoa wenyewe.
Wanaona amekuja kitu kipya, ndio maana wanashangilia.
Ehe.
Furaha uliona Chama
Lakini Chama ni yule yule, ni yule yule
yule yule aliyekuwa anaonyesha mchezo ule au
yule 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 yule. Chama yule uliyomuona yuko Simba, Chama yule aliyekuwa Yanga, Chama yule alienda Singida, Chama yule aliyerudi Simba, ni yule yule.
aliokuwa Yanga, Chama yule aliyoenda Singida na Chama yule aliyerudi Simba ambao alikuwa msaliti.
Hapa zinazotofautika ni nyakati. Nyakati hizi alikuwa wapi, nyakati hii yuko wapi, na sasa hivi anaenda wapi? Basi
Kwa hiyo nataka kunithibitishia mzee Saidi kwenye ubora Chama yule ndio huyu au kwenye ubora umeshuka?
ndio inategemeana timu yenyewe iliyo tulionayo, hohe hahe tia tia maji. Kwa hiyo Chama anaweza pale akaenda akafiti. Nikurudishe nyuma kabla ya yote, Yanga waliwahi kumlilia Dante, bora tu ataje Dante, hatuja tusaidie pale. Akikaa Dante pale mambo yote yatakuwa safi. Kwa sababu gani? Walikuwa hawana pesa. Muhindi kakataa kutoa hela yake. Sasa Muhindi mnamwekea bifu, yaani mnamwekea competition na mtu alafu awape hela. Ndio unaona hayo, kila mchezaji unaambiwa bure, kila mchezaji kaja bure.
Wamekuja kwa bila
Hiyo mimi naitaga felele. Felele.
Felele ndio nini sasa?
Sasa twende. Hiyo felele twende.
Sasa mzee Saidi, Chama yule ambayo binafsi mlimwona nyinyi kwenu nyinyi hana kiwango, hadi kauli ilisemaje msemaji na nukuu, kuwa walikaa na uongozi wakaona Chama hana tena mwendelezo wa kuwatoa pale walipokwenda sehemu nyingine. Leo hii Chama anaonekana tena bora, anarudi unyamani na mashabiki mnamshangilia kwa kusema tayari kimerudi tena kifaa chetu.
Ndio maana nilikwambia hivi. Ndio maana nilikwambia hivi, wabomoa Simba ni wana Simba wetu sisi wenyewe. Yaani sikutegemea kama Dr. Mo anaweza kaimba Chama Chama.
Sikutegemea yule GB6, GB6 sijui 7 sijui 6 akaimba Chama.
Kupiga makofi kabisa.
Nimesikitika. Tena wanapiga makofi wanasema mitano tena Mangungu. Mitano tena tusubiri na sita tena zinakuja.
Mitano tena nimsubiri na sita tena zitakuwa 12 zile.
Na sita zinakuja. Hapo sasa ndio tutakuja kutafutana uwanjani. Pakutokea hatuna. Alafu wakati huo tuko na Chama. Je, atakuwa kaisaliti timu? Je, atakuwa akatuletea kuibeba timu?
Kaibeba timu.
Je, atakuwa akatuletea mapya? Mimi nawatizama tu.
Sasa hivi umetulia tu unasubiria sajili inapoenda.
Umeniona mimi naongea, mimi nawaangalia tu. Na hawa hawa wanaomsifia Mangungu leo mingungu mitano ndio wale wale ambao walioitwa njooni nyie. Na nilikwambia hawa watu mimi nitakuja kuwasema, wamejisema wenyewe. Mimi sijasema, wenyewe wameshajisema.
Wewe na Albadili inapita sasa hivi inaanza kuzunguka tena leo kutoa majibu mapema.
Na Albadi Sheikh, swala la Mwenyezi Mungu mkishalisema Mwenyezi Mungu atawaumbueni tu. Yaani atawaumbueni, atawawekeni wazi. Sasa wanaoisaliti Simba na kuiua Simba ni hawa wenyewe. Wanaoisaliti Simba na kuiua Simba ni hawa wanaopiga makofi, wanakuambia Mangungu mitano tena.
Lakini pale Mzee Saidi, kama kuna kitu ambacho uongozi umewaza mbali, furaha yenu kurudishwa tayari mmesahau yote sasa hivi na mmeanza kusema
Ndio maana nakwambia hivi, wale walioko madarakani wanatutega kwa chachu, si tunanasa kwa pumba.
Eh?
Au wanatutega kwa pumba, si tunaenda kunasa kwa chachu.
Mmesahau yote yani sasa hivi Chama karudi mambo.
Ni kila mimi sijasahau.
Hujasahau vipi na kati na wewe?
Mimi sina maumivu. Shekhe, mimi na maumivu natembea nayo.
Mambo gani mchezaji wenu Upendo karudishwa ambao wageni makombe?
Umenielewa? Siuoni upendo wowote kwa Chama. Upendo gani alionao Chama? Tunakula tano, tuko na Chama.
5G zile.
Katika watu walioisaliti timu tuliokuwa tunaongea, tuna Chama yumo. Leo Chama analipi jipya kulileta Simba? Ndio hiyo nilikuwa nakwambiaje, Mwindi kakataa kutoa hela yake, watu wanaokota.
Kanuna, kanuna.
Sasa ili kusudi Mangungu aendelee, tuletee Chama. Chama huyo hapo kaja. Sasa mnajua Chama ndo anaenda kuibeba timu. Haya, tusubiri.
Namba 10 yenu hiyo.
Chama anaenda kuibeba timu. Wenzenu wanaenda kuchukua SMG, nyinyi mnaenda kuchukua magobole.
Kazi za kupiga za kulenga kwanza maka
Lazima utafute mti ulipo wapi, mti mkubwa uegamie.
unaigamia.
Ukilifyatua lile liende moja kwa moja, ukimkosa pale pale unaparamia juu ya mti. Sasa siku hiyo tutakuja kuparamia uwanja wa Taifa ule watakaoenda. Kwanza wameshasema, semaji kaishasema wale wenye roho nyepesi wasije.
Ubaki nyumbani.
Ubaki nyumbani na ndio ujue kwa kwamba ile timu wamefanya ya kwao, sio ya wanachama.
Wanajiona mimi na roho ngumu.
Ingekuwa Yanga umeongea maneno hayo, yule saizi hayupo.
Msemaji.
Siku nyingi.
Mapema kishatoka.
Mama yangu we. We unafanya mchezo. Huyo Alikamwe mwenyewe anaongea maneno kwa adabu. Wewe umeshaona na wasogoa watu wa Yanga.
Ana mipaka yake, anaenda anajua hapa
Ana mipaka yake na anajua nikisogea tu kwa nini hao?
kwa mashabiki hao.
Sio mashabiki. Unasema kwa mashabiki?
Kwa uongozi wake?
Kwa uongozi wake sio afadhali wanaweza wakamuonea huruma.
Kwa nani sasa?
Yaani akisogea kwa Wagalatia kaondoka. Wagalatia hawasikii la mnadi swala la mkimu swala.
Ndio mashabiki na wanachama wenyewe wa Yanga wakiongelea tofauti.
Ndio maana yake aende akaongee aone vile litakalomtokea. Lakini huku kwetu wanaongea tu watu.
Anajiachia.
Anajiachia, anajua nitafanywa nini. Uwezo hatuna.
Lakini semaji anakuambia kurudi kwa Chama mpaka pale Bunju wale ndege wote walikuwa wanashangilia, anasema mwamba karudi.
Hayo ni maneno yake siku zote. Na ndio maana kuna jamaa mmoja yupo Geita anakuambia mimi ningekuwa kama mwana Malundi ningemgeuza nani awe jiwe nimkalie.
Mwana Marundi ndo wale.
Mwana Malundi si mganga? Mwana Malundi mganga. Kwa hiyo yule jamaa anasema mimi ningekuwa kama mganga ningemgeuza Ahmed Ally awe jiwe niwe namkalia tu.
Angegeuza nani sasa?
Nikimuona nikinaenda nalichukua jiwe nalikalia tu.
Kwa nini sasa ongea hivyo? Shida nini?
Si maneno yake kama hayo.
Maneno yanamuhusu ya?
Ai, sasa we ngoja, mnakuja kula tena 5G safi, Chama yumo ndani. Mtasemaje? Tunyamaze kimya.
Wanamsema yule mzee wa kimataifa, mechi za kimataifa ana uzoefu nazo na anajua na kashacheza sana, kaibeba Simba.
Mechi gani za kimataifa? Tumekwenda fainali, Chama yupo. Tumekwenda fainali, Chama yupo.
Hakuwepo.
Sasa we achana na hiyo habari bwana wewe. Hizi njaa na shida zetu ndio zinatuletea shida, vilabu vyetu vinashindwa kusonga mbele. Sasa Yanga tayari washatupita. Wakienda wakitoa draw, hata wakifungwa kule wakirudi hapa wanakuja kumng'ang'ania huyo huyo.
Wanakuja kurudiana tena.
Sasa ana ngapi?
Ana saba atakuwa.
Tena uwanja wenyewe unajua wanawapeleka wapi?
Kushinda hapa ana Si Zanzibar?
Sasa
Hawataki hapa, wao washahamisha mechi zao za kimataifa Zanzibar. Hapo umewacheni uwanja wenu, sio kwa Mkapa atoke mtu.
Kwa Mkapa sio uongozi huu, sio kwa uongozi huu.
Wamewacheni nyinyi uwanja wenu.
Kwanza mimi leo naongea kwa upole sana. Yaani kwa yale walioyafanya kina nani mchungaji na wenzie.
Kimekuuma sana.
Yaani mno, yani aibu.
Sasa mzee, kwa hiyo mzee Said hapa mtarajia hata kama kina, maana Chama unajua aliwika kipindi kile kina Kagere, akina Wawa. Alikuwa ndo anawika ile Chama, nakumbuka.
Tukawachukue na wenyewe. Tukamchukue Kagere.
Kwa mtu DJ hapo.
Tukamchukue Kagere, Tadeo Wangwa.
Yupo alikuwepo kipindi kile.
Wote wale warudi, Okwi.
Okwi alikuwepo. Akina Miquissone, wewe inawezekana
Wote wale warudi. Wote mpaka Miquissone. Miquissone nasikia huko Msumbiji mfungaji bora.
Odisongo huko anaupiga mwingi.
Odisongo. Sasa wakamchukue na yule hata afadhali waende wakamchukue kwenye ligi ambayo inaeleweka.
Miaka 34. Kwa hiyo ule wazee wale mliokuwa mnawakejeli Yanga wana babu.
Tunawakejeli.
Kwa hiyo sasa hivi ngoja sasa.
Mimi
Pacome Chama yupi babu kwa sasa? Maana hapa sasa nataka nikupate unijibu mwenyewe wewe mwenyewe hapo niambie. Ulikuwa unamsema Yanga anabeba wazee. Hata Pacome na wewe Chama nani mzee kwanza? Hebu kaweke wazi hapo wanachama waweze kujua mashabiki wako hapa.
Chama na nani na Pacome?
Na Pacome nani babu? Maana huku ulisema hadi nywele anatia bleach ili zisionekane mvi.
Ili zisionekane mvi.
Sasa wewe umesharudisha yule mwambo Lusaka. Nani mzee?
Kwani Chama si ananyoa kipara? Nesi anazificha.
Kwa babu nani hapo?
Wote mababu wale.
Aliyeongezeka lazima kuna umri umezidi. Kati ya Chama na huyu umri umezidi nani?
Bwana, mimi nitasema ukweli.
Haya, ongea, nani kazidi?
Shughuli tunayo wenyewe.
Hamna wenyewe.
Shughuli tunayo wenyewe.
Mnamiliki wazee sasa hivi.
Mimi yani ninahofia siku tukija kukutana na Wagalatia, sina mtu yoyote nayemuogopa zaidi ya Mgalatia. Yale ya zamani tuliokuwa tunasema timu mbovu ndio inaenda kumwangukia mzima. Sasa hivi hamna yale. Yale unakula za uso tu.
Yaani utake usitake ukikutana nazo.
Yaani na ubovu wako unakula za uso safi. Tena yani wale wote wanaoshangilia we waache tu, wanamwambia mangungu mitano tena.
Mangungu mitano tena.
Wampe mangungu mitano.
Furaha irudisha Simba.
Kukwamleta Chota.
Kamleta Chota Chama Triple C, Mwamba Lusaka.
Sawa, sawa. Mimi nimekubali.
Mzee wako zichafua pale katikati, anachafua kweli yani.
Kwani nina shida?
Namba 10 yenyewe ile.
Timu yenyewe haina uelekeo ile.
Sasa tayari umeshasajili na watu wengine.
Kwa hiyo ina maana timu ile ataibeba nani? Ataibeba Chama.
Chama. Ndio hapa tunataka tujue. Maana nikasema mzee Said nije hapa.
Ile timu Katule ilikuwa ina watu kaka, Chama alikuwa hana mamlaka. Yaani mamlaka Chama ya kutekeleza kwa nguvu alikuwa hana. Na watu hawatonielewa mamlaka ni nini.
Lakini sikashakuwa MVP mara mbili.
Chini kulikuwa na Tadeo Lwanga anamkabia Chama.
Sawa. Sawa.
Wewe bwana wewe, kulikuwa kuna yule James Kotei.
Ndio.
Nini bwana wewe, uongozi huu upo?
Yupo sasa hivi pale kuna Ismail Tule.
Nani? Na Ismail Tule wa wapi?
Chuma kimetoka Selbo.
Umemuona?
Sasa alikuwa anacheza mwenye kocha kamhitaji. Kamleta
Kaja bure, kaja na hela.
Hiyo mimi sijui.
Hujui wapi? Sema ukweli. Kaja na hela, kaja bure.
Hiyo mimi sijajua kama kaja bure au kamleta
Wameshindwa kumchukua beki yule pale wa Hilali bure. Walipe tu hela ya nauli.
yule Hadim Diao.
Walipe hela ya nauli.
Simemleta Kibabage.
Wewe subiri.
Yupo huku Kibabage.
Bwana, kuna Chama, kuna Kibabage.
Kuna Kibabage. Kuna beki namba 5 hapa Ismail Tule ametoka Stellenbosch. Pia pale kati tena bwana amesajili vitu. Kipa kumemleta mwingine Jibril Kasali kutoka huyo raia wa Nigeria.
Nani? Spider wanamwacha. Wanafanya biashara.
Yupo kidogo hilo sana injury bwana mzee Saidi. Bado mnampa muda.
Kwani injury, mbona wamemchukua mtu wana injury wanamlea?
Yupi?
Si yule Muhindi yule katoka nani Kenya.
Bajabeli.
Bajabeli.
Sasa mlimsajili mzima.
Mzima wapi? Yule ukasajiliwa mbovu yule. Kaumia mechi gani yule? Kagongwa na nani?
Sile Misri mlivyoendaga kule ile mliendaga mechi kule kupumzika.
Misri na nani? Kaenda Shehe kacheza wapi yule?
Mechi za kirafiki zile Misri ndo aliumia.
Mechi gani za kirafiki? Yule katoka kule mbovu. Mimi ndio nayekwambia katoka kule mbovu, alimburugua Wajaluo kule.
Kwa hiyo Polisi Kenya wale mchezaji mbovu kwa sababu
Sasa kumbe kwani mara ngapi Simba ni mara moja kununua wachezaji wagonjwa? Swali nunua mchezaji kutoka Asa Kimomose, mgonjwa yule hajawahi kucheza taifa hata siku moja.
mpaka
Wao waliokuwa wanamuona kwenye mechi za kirafiki ndio walikuwa wanamuona huko huko. Akija akisema leo anavaa jezi mgonjwa, wao analogwa, alogwe na nani?
Tanzania inaonekana wachezaji wanagonga sana vyuma, watu wageni hawataki wa...
Walogwe na nani? Walogwe na nani? Alogwe na nani? Wakati wao wenyewe ndio wanahangaika. Alogwe na nani yule? Hata kama Majabeli nao unaweza ukasema kalogwa.
Sasa si injury punches zinatokea. Watu wanagonga miguu.
Zinjali zina. Kwa nini wewe ndo kanunue jitu bovu?
Mbovu na kati polisi alikuwa anaupiga mwingi kule.
Polisi alikuwa anaupiga mwingi, si alikuwa bado mzima? Kaja Tanzania mgonjwa.
Lakini Misri mmeenda naye ile.
Misri sikaenda kwenye kambi. Wakaenda wakatonesha.
Na alikuwa anacheza, na alikuwa yeye anashinda mara nyingi anashinda yeye na Soa.
Akaenda wakatonesha.
Na striker lenu Soa.
Juzi kalala mwenyewe peke yake. Hajaguswa hata na mtu. Kalala peke yake mwenyewe pale. Refa pia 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 anaita madaktari. Kuja kugeuka kwa madaktari anawaambia miezi 5. Nyinyi mnasema miaka 5 tena mumpe Mangungu.
Pancha miezi 5.
Mgonjwa mchezaji anasema miezi 5 tena. Nakaa. Awe kama utamuona yule tena uwanjani mpaka ligi inaisha hii.
Kwa hiyo enda wakatoka kabisa na kwenda kuuza moja kwa moja.
Sasa kumbe kama Spider. Spider kafanya kazi kweli kweli. Kaitetea Simba kweli kweli. Asa Budo ndio walikuwa wanamuita nini?
Leo naye ana pancha pia. SGR.
SGR, kawaambia siondoki. Kama mnataka vunjeni mkataba.
Ila kwenye hesabu hayupo. Kwenye squad ya leo ndo nao Tunisia hayupo.
Atajua mwenyewe. Kwani mimi sinataka hela? Yana haya ndio yale yale Yanga wameshtakiwa, wanadaiwa hela. Na FIFA yanarudi Simba sasa. Mchezaji anaenda kushtaki.
Wachezaji kwenda kuwashtaki klabu ili wapate stake yake aondoke nayo.
Aibu hiyo.
Sasa Simba hela mnayo. Bosi hela anayo.
Bosi nani?
Si wale tajiri, tajiri mo.
Bosi nani? Wewe Muhindi kakataa kutoa hela. Wewe bana, kama una maneno ya kusema funga kipindi.
Sasa nakataje kutaena wakati mnasajiliwa?
Muhindi kakataa kutoa na nani?
Wasajili hamjafanya, mmefanya sajili 5.
Na nani? Usajili hivi wewe maana ya usajili unaelewa? Wale wamepewa. Kibabage katoka tu kule wameposti tumewapa Simba bure. Wenyewe Singida. Hata unacheka unacheka nini?
Sawa.
Haya, katoka tu kule Chama kabla hawajamtangaza wenyewe Singida wamewahi. Tumewapa bure.
Chama hela bwana.
Chama hela ya nani?
Chama alikuwa na mkataba kule mwaka mmoja.
Na mkataba wakati mkataba umeisha.
Bado ulikuwa mwisho wa msimu huu.
Twende wewe namba wewe si mwandishi wa habari, tumpigie msemaji wa Yanga.
Sawa. Mimi sitaki.
Wa nani wa Singida.
Masanza simpigie, ila nakumbuka ninanukuu kauli zake alisema.
Wewe si ulisema Ndorobo.
Ndorobo.
Watu ulisema Ndorobo.
Ndorobo ule wa nani wa Mashujaa?
Wa Mashujaa.
Masanza wa Singida.
Masanza.
Ndorobo ule aliyokula chuma 6 ule.
Aliyokula sita na Yanga.
Ana siku 6 na magoli 6 kayakuta nayo. Kakalia chumba pale anasema da wamenipokea vibaya sana Ndorobo.
Ndorobo. Ndorobo.
Kakutana na nani?
Ndorobo kakutana.
Kupe.
Ndorobo kakutana na kupe. Wewe si Ndorobo, mi kupe.
Mzee Said, leo saa 1 kamili Yanga dhidi ya Al Ahly. Kwa historia iliyopo mabingwa Afrika.
Sema mabingwa bwana. Mabingwa tu sema mabingwa Yanga Sports Club. Da Yanga African mabingwa. Yani acha watu wachukie.
Mbona umelita kiutani sana hilo Mzee Said ya taifa.
Sasa si ndio wanaopeperusha bendera ya kiufasaha.
Kwako wewe unaleta
Kuna mchezaji kaambiwa bwana, sisi tunataka tukupeleke Simba, akasema nani mimi? Wewe mimi? Nikatafute nini mimi kule? Kuna njaa Mohamed Hussein kakimbia. Acha Mungu mchezaji.
wanasema kama karudi Chama na Mohamed atarudi.
Na Mohamed arudi wapi?
Atarudi Simba.
Ni yani wa kwanza kujua kuwa Mohamed Hussein anarudi ningekuwa mimi na ningekuwa wa kwanza kusema mimi.
Kama Chama karudi, Mo atarudi. Simba anarudi, Mohamed Hussein anarudi.
Mohamed Hussein anarudi. Yaani Yanga wale kama wanamrudisha kama Kibabage walivyomfanyia.
Wanampitisha kwa kona kona nyingi, afu haya chukueni.
Wanampitisha kwanza kona nyingi, ndio anambia haya rudi kwenu.
Kashaishiwa ishiwa huyo.
Na yule sasa hivi kurudi ngo. Wewe unamwona anavyovuja jasho.
Kibabage wanasema kipindi anacheza Yanga alikuwa mdogo, sasa hivi yule utu uzima alokuwa nayo na tayari mpira uko mguuni.
Udogo alikuwa mfupi.
Kwa hiyo karefuka sasa hivi.
Sasa kumbe ndio maana akaja Simba.
Ndio maana amekuja Simba.
Sio mdogo, alikuwa mfupi. Kuna mchezaji mdogo duniani bwana wewe.
Umri ulikuwa mdogo.
Umri gani?
Umri wake ulikuwa mdogo.
Kaanza kucheza na miaka mingapi? Bwana wewe, Watanzania tuna maumbile ya mchecheleche. Wewe vipi? Tuna maumbile ya mchecheleche mchecheleche.
Mchechele.
Sasa yale maumbile ya mchecheleche checheleche sisi tunamuona kwenye TV, unajua yule mdogo. Msogelee karibu.
Mchechele.
Wewe unalikuta hili dude limeshajikunja limekaa kama ndoano.
Ala kulome.
Sasa kumbe ndio unajua kwa kwamba huyu mtu mzima.
Kwa kipindi Yanga
Yaani wewe Mungu anaweza akakuacha kote ukawa salama. Hata hapa akakuacha. Lakini akiwa anaongea unaliona linaenda linacheza namna kinkonyi.
kwa wale mtu mzima. Lakini si wapo hata wadogo hii ilipo. Kwani mshembo na mwanana?
Uongo. Wewe subutu. Analo alitoe wapi? Wewe unafanya mchezo.
Bado.
Hata yule mwingine mkubwa wa kwangu hana.
Kwa hiyo kipindi kwa Yanga alikuwa mfupi.
Mfupi.
Ila kuja Simba amerefuka. Kwa kupitia kaanza kurefuka Singida, akatoka kaja Simba ndo kaongezeka.
Amerefuka.
Kwa hiyo mmepata beki.
Kaongezeka. Tumepata beki mrefu.
Kwa hiyo
We subiri siku.
kamzidi Zimbwe.
We subiri. Mimi nakwambia we subiri.
Zile adabu. Majibu
Tarehe 1 mwezi wa 3. Tuko kwenye Ramadhani.
unakutana. Ila Kibabage afunge yule naona.
Na Kibabage afunge kwani Muislamu yule? Sikia jina Kibabage.
Haya bwana, twende Misri mzee Saidi. Haya, Yanga Sports Club mabingwa wa Tanzania. Leo wanapambana pale.
Mbona unajua Wanakutana na mabingwa wenzao.
Wanapambana pale Misri. Kwa hiyo mchezo utakuwa namna gani ikiwa Al Ahly ana pointi 4, Yanga na pointi 4?
Yanga waende wakazuie tu yasiwe mengi basi. Wawasubiri na wenyewe hapo Zanzibar.
Wazuie magoli yasiwe?
Yasiwe mengi tu. Wakadhalilika. Wazuie tu. Afu wapande ndege na wale na wenyewe si wanakuja. Afu wakishakuja hapo unawasokomeka kule sokomo.
Unamaanisha Yanga akifunguka Al Ahly leo ubingwa anayo.
Watafungwa.
Asilimia kadhaa Yanga anaweza kafungwa na
Watawafunga mengi kwa sababu Wamisri wana michezo yao ya ajabu ajabu sana.
Ipi?
Ya Kiarabu Arabu ile. Wewe mwenyewe unaijua michezo ya Kiarabu Arabu ya kijinga kijinga ile michezo yao ile. Wewe unaweza ukawa akajidondosha, mara kafanya hivi, mara kafanya hivi. Sasa wao waende wakazinde.
Kina Baka
Kutafuta penati. Kwa hiyo wao wakazinde. Na wao umemwona Baka, Baka unasema ana kadi, anakafungiwa.
Yupo.
Sawa.
Kimataifa anacheza ile ligi, alifungiwa ligi mechi tano.
Kafungiwa mechi tano. Sasa hivi zimebaki
Ila dabi bado moja.
Bado moja.
Naona.
Ui.
Bado moja, bado kama mbili au tatu, maana dabi atacheza.
Dabi atakuwepo.
Dabi anacheza. Ni dabi ndio mechi yake ilitakiwa.
Nilimuona siku ile kavaa miwani. Tafikiri kioo cha ndege. Miwani inang'aa. Na wenyewe Azam walivyokuwa watukunyuku wanaichukua ile wanaizumu wanaisogeza karibu kwenye kioo. Yaani Baka we. Mimi nilikuwa sijamjua bwana kama yule ndio Baka.
Ulikuwa hujamwangalia vizuri.
Nilikuwa simjui.
Ulikuwa hujalitupa vizuri.
Pale nyumbani. Nyumbani si unajua kuna wenyewe wa Yanga Wenye Yanga yao.
Wenye Yanga pale.
Nikasikia Baka yule, na mimi Baka yuko wapi mbona hayupo? Si huyo Baka huyo baba Nurdin huyo amevaa miwani na mimi mtume.
Jana nimeongea na shemeji. Naambia shemeji umepitia mtandao. Kulikoni bwana? Mzee wangu nataka aje hapa, asema ndo shida ya familia wanaumwa. Triple C amerudi Simba. Alicheka kidogo akasema vizuri, tusubiri tarehe 1 mwezi wa 3. Sijajua alimaanisha nini.
Yaani wanajeuri wewe.
Sijajua alikuwa anamaanisha nini.
Sasa wewe tunakula tano Chama si yumo? Nakula tano mimi nakwambia shemeji yangu kaka yake yupo pale. Yaani kumfukuza nilishindwa, nimwambie toka ondoka nyumbani kwangu nilishindwa. Nimegugumia tu. Yaani anashangilia kabisa kaka mtu. Huyu yuko kwake, huyu anashangilia kwake hapa. TV ninunue mimi, hapo anakwambia anashangilia.
Kumbe naye Yanga.
Enzeloni. Jina lenyewe Enzeloni. Maana Enzeloni unajua? Zamani mkoloni ukisikia Enzeloni ni viboko.
Enzeloni.
Enzeloni ni viboko.
Hiyo kwa lugha gani sasa?
Si uongeaji wa zamani wa wakoloni. Wa Jerumani.
Mwendo wa Kibantu.
Unakwambia Enzeloni. Yaani Enzeloni ni viboko.
Kwa hiyo corona kikwambia Enzeloni unatakiwa ukae sawa.
Unajua tayari nakwenda kula fimbo.
Chuma zinakuja.
Ala.
Tumalize na hili mzee Saidi. Kesho tarehe 1 pia mnyama Simba anakutana pale jijini Tunisia. Anakaribishwa na Esperance de Tunisia Triple C Chama namba 10 anakamata Kibabage akina Tule Kasari kipo huyo namba 1.
Kwa hiyo unasemaje?
Unazungumziaje pia mchezo wa kesho kwa upande wako?
Wewe unasemaje?
Mimi nataka unipe wewe mwenyewe utabiri.
Wewe sasa unasemaje?
Mimi sina jipe, nataka nijue upande wako.
Mimi upande
wa nini? Nikakuita mzee Saidi, mchezo wako wa kesho utakuwaje?
Mimi nitapata maumivu. Ila tu wao wazinde goli asiwe mengi tukapata aibu.
Unaona
sababu ile ligi ya kimataifa tunaweza tukala hata 7 kule. We mpira tuliocheza ule na nani wale?
Mtibwa.
Na Mtibwa. Ndio wewe ndio kacheze na wale Disciplines sijui wale.
Experience.
Uta experience kweli kweli.
Wata?
Wewe unafanya mchezo na experience. Yaani mimi nawaomba sana. Hata huyo kocha sijitie kufunguka.
Steve Barker.
Oho. Na wewe anakuja kuizalilisha Simba, si mlimzalilisha kule wapi Zanzibar?
Ana point hizi?
Ana point nani?
Esperance de Tunisia ana pointi 2.
Tayari ana 5.
Wewe una pointi 0, unazitafuta pointi 3.
Tayari ana 5. Tayari ana 5.
Tayari ana 5. Lakini mzee Said, mbona unapeleka mapema mbele na kati una kikosi?
Tayari ana 5. Sasa mimi ndo nakwambia tayari ana 5. Funga kipindi. Sasa akipata njoo uje unisute hapa. Ana 5 experience. Si ana 2? Sasa kesho ana 5. Wewe unasemaje? Ana 5. Maana unataka kuniumiza kichwa. Ana 5.
Maka wewe unanipekua pekua tu, unanipekua pekua. Umekuwa polisi wewe wa kunipekua pekua. Sasa mimi nimekwambia hivi, Tunisia sentence yu nini hao experience Dudu Tunisia.
Experience ni Tunisia.
Wale wana pointi 2. Ukiongeza na mechi wanaocheza kesho 5.
Tano. Kona kwa tamaa timu yako mapema.
Sasa wewe kama tumeshindwa kuwafunga Mtibwa unamtaka umfunge nani?
Si tayari wachezaji wale wako wamecheza vibaya mmewatoa.
Nakwambia hivi, kama umeshindwa wewe bwana wewe hakuna cha Mtale wale na
Mutale ameshamtoa. Chamu ameshaondoka. Mukwala ameshatoka.
Kwa hiyo kule wanashinda.
Jinchazi ya ua yupo.
Kwa hiyo Simba kule tunashinda.
Umesajili vyuma vitano.
Kwa sababu ya Saka tumepewa bure na Singida, tuende tukashinde kule.
Mwamba Lusaka yupo.
Na wale Raja Casablanca sijui
Experience ni Tunisia.
dusinia.
Waza Tunisia.
Wani cheke tu. Ni maumivu sisi yatakuja kuisha.
Chuma kesho.
Kuna mwimbo hapa nilikuwa nausikia hapa. Sema umeondoka ningekuwekea.
Wimbo gani tena?
Sikaondoka yule alikuwa na nani nani hapa.
Kuna nyimbo ilikuwa naimba.
Ilikuwa inaimbwa pale, ningekwambia twende ukasikilize.
Kwa hiyo mateso yana muda alafu
Mateso yana muda. Kama wenzetu walimlilia kinani Dante, si tutashindwa kushukuru kuletewa Kibabage? Tutashindwa kushukuru kuletewa Chama? Afu wanakuambia mitano tena Mangungu. Kweli nyinyi juzi tu hapa.
wanataka sajili tena. Wamesahau.
Juzi hapa mmesahau. Mwenyezi Mungu aliyetuloga kafa. Tungejua tungeenda kupiga magoti kwenye kaburi lake kabisa.
Muombe msamaha kabisa ili muweze.
Sasa kama ni makofia haya, sijui tulifanya nini kabisa, yani kama inawezekana.
Sasa ndio mnaenda kama makofi mnaenda kulia pale kaburini. Mnaenda kuomboleza pale ili muweze kupata msamaha.
Hapana, yani hapana. Hatari. Mitano tena.
Mitano tena.
Juzi huyu Dr. Mo kapigwa mkwala huyu.
Na nani?
Sina nani na Mangungu. Anaambiwa unataka kutoka na kufuta uwanachama. Ile siku wewe nilikupigia simu, siku aliyonipigia simu niende kule nikashindwa kwenda kule kwenye kile kikao kwa sababu ya kazi ile, niko peke yangu. Anaambiwa tena, anatumiwa message, avunja hicho kikao, la sivyo tutakunyang'anya uwanachama.
Wanachama.
Leo yule anashangilia mitano tena, na usiifute hii, iende hivi hivi, aende akaione.
Faraja imekuja.
Yaani anashangilia mitano tena kwa ajili ya Chama.
Ndio. Sasa mchezaji wenu?
Huyu Chama tuliomsema kwa kwamba katusaliti na Yanga tunakula tano, ni bora aondoke. Kwanza Chiba mtu mwenyewe mlemavu, leo duka na mwenzie Manula akajiondokea zake.
Duka. Duka mmelirudisha tena ndani.
Hivi tena duka limefunguliwa Simba.
Ofisi imerudi tena Simba.
Leo duka limefunguliwa Simba.
Amerudisha.
Sawa.
Kwa upande wako? Upande wako?
Upande wangu maumivu.
Hauko na kina.
Mimi siko nao hata hiyo mitano yenyewe.
Kwa hata kwa mchungaji pamoja kina Jibiu kumewaacha.
Yaani hata mchungaji, afu ndo mchungaji nilikuwa nampenda kweli yani.
Sasa shida nini unamkataa?
Mitano tena yule baba.
Sasa Triple C amerudi.
Kwa hiyo na kweli na hapo ndio hawajamrudisha Inonga.
Kwani kimataifa mlikuwa mnafanyaje? Msaada mkubwa si mlikuwa mnaupata kwake?
Na nani? Kwa Chama. Hata Singida waliupata.
Ndio umeona ile kombe la CECAFA lilibeba.
Sawa.
CECAFA sio Kagame ile wamechukua.
Na mechi zenyewe mechi gani? Hizo za CECAFA na nani?
Anacheza si wenyewe ndani kwa ndani.
Mbona Azamu muongelee anaenda kucheza hapo Nairobi?
Azamu ndio anaenda kucheza na Nairobi.
Sawa. Funga kipindi, umemaliza maneno. Wewe unachonitafuta mimi niseme. Waanze kusema bwana anaenda kuvaa mfuko wa pipi. Mimi sitaki.
Basi maliza neno la mwisho kabla tuendelee.
Mimi neno la mwisho nisemeje? Mimi neno la mwisho niseme.
Kuhusiana na chama yako. Ndani ya chama yako.
La Simba nisemeje sasa? Sisi tunaenda kufungwa kule tatu.
Unaenda kufungwa.
Tunaenda kufungwa kule pointi 3 wanachukua wale. Sasa kumbe nitasemaje kama nimeshindwa kumfunga Mtibwa aliyepanda daraja akatoka kwenye matatizo, kajinasua nasua akapanda daraja, leo niende nika ai
Mtibwa. Mtibwa na mzarau jana kampiga Mbeya City chuma mbili ambalo toka naye draw Yanga huyo.
Mbeya City kutoka draw na Yanga. Umeona kilichotokea? Wanachama wa Yanga walisemaje? Walimwambia nini mwenyekiti wao?
Hatumtaki kocha. Kocha hatumtaki.
Aliondoka kuondoka.
Holzi amepepea.
Ya sasa hatuwezi kutoa draw na timu kama hii. Nyie Simba mnaweza? Simba pale pale walikuwa wanatakiwa kumwambia Mangungu hatuwezi kutoa draw na timu kama hii. Leo kamleta Chama, kasajiliwa Chama, unasema Mangungu mitano tena. Mangungu mitano tena. Hey, hivi hata watoto wao wakiwaona, mimi nakwambiaje, kesho tu kesho. Kesho tunakuja kugeukana kwenye ligi tu.
Utakuja kuniambia
Klabu bingwa kesho saa 1 nayo mechi inapigwa.
Kule klabu bingwa tatu kifungwa kule sasa hivi kila mmoja kaishakata tamaa, mtu wa Simba.
Kule matumaini ya kwenda robo hamna.
Matumaini hakuna.
Kwa hiyo sasa hivi mnasubiria ligi kuu
Sasa hivi matumaini yapo huku tupate hata nafasi ya pili. Na nafasi ya pili. Mwenyezi Mungu.
kuipata issue. Sasa mwingine nasi ndio leo papato papato.
Si nimeshafunga mimi kipindi.
Papato papato naye.
Mimi nimeshafunga kipindi. Kwani kuna kwa wewe unamuona Azamu tu.
Na Singida yupo.
Wewe unamuona Azamu.
Sasa mwingine nani?
Kuna URA sijui TRA.
TRA.
Yasoma bado.
Bwana, nilikuwa na mzee Saidi. Hatuna hoja nyingi sana siku ya leo, tulikuwa tunamzungumzia bwana Clatous Chota Chama 333 karudi unyamani. Yeye binafsi haridhiki kuhusiana na Chama kurudi Simba, ila anachosema tuangalie matokeo atakavyokuwepo. Mimi na wewe, ushauri wako, komenti zako tunakusubiri hapo kwenye comment section. Toa maoni yako, tutajua nini cha kukifanya. Hatuna la ziada. Nyuma kamera yuko Direct Shizi anayekuletea picha ngavu na tulivu. Tukutane baadaye. Asanteni sana.